Garagaza mtu kamgaragaza mjela jela Mnandi Junior.
Yeah. Shosho.
Sio kali.
Ubaya ubaya tu. Kama tumepewa certificate na serikali, tunakosaje kumkanda magereza? Kwa hiyo tumemkanda leo magereza vizuri tu, lakini unaambiwa hapa sio mwamba wa Lusaka tena, Lusaka ni kijiji tu. Huyu ni mwamba wa dunia au mwite mwamba wa ulimwengu.
Wa dunia.
Lakini sio hii tu. Mimi tena sio hii tu. Nyingine hii hapa, tunajua kukela. Nyingine hii hapa. Aluta continua.
Continue.
Mapambano yanaendelea.
Mapambano bado yanaendelea libasi kweli. Kwa hiyo ni mpango wa kazi kazi tu. Sasa hivi ni show show tu. Tukimaliza hapa kituo kinachofuata. Mimi furaha yangu kitendo cha kurejea kwenye uwanja wetu ambao tulitumia msimu uliopita, tumerejea kwa kishindo. Sababu hatujawahi kushinda zaidi ya goli 3. Ndio msimu huu sasa na mechi hii ambayo tumerudi hapa KMC tumeanza kushinda zaidi ya goli 3. Najua tumerudi kwa neema, goli zitaongezeka. Hapa kuna mtu siku atapigwa hata goli 8.
Hapa kuna mtu
Kuna mtu atapigwa goli 8. Kiwezekana mchezo wa kule tuliocheza Meja Jenerali na watani zetu, tuliwaindi mkanda, turudie tucheze KMC.
mcheze hapa KMC.
Tucheze hapa tulikocheza dabi ya mashabiki hapa, sio wameandamana, mechi ilivunjika mara mbili wakasema hawachezi. Irudiwe hapa. Ile mechi ya Meja Jenerali irudiwe hapa KMC. Maana wamesema tumewafuata.
Na
Sisi hapa ndo tulikuwepo, tumerejea tena.
Clatous Chota Chama anaendelea alipoishia.
Mwamba. Ndio maana nimekwambia mwamba. Mwamba wa ulimwengu. Ukimuita mwamba wa Lusaka kokote nitakapopita jua lazima nikuchezeshe makofi. Muite mwamba wa ulimwengu.
Mwamba
Wa ulimwengu. Ana hatari huyu mtu. Yaani kama hataki yani.
Clatous Chota Chama.
Yaani anataka lakini kama hataki. Walo kazeeka karudi upya. Mwenyewe alikaa kakubali. Katupa silaha, kaamua kunyoosha mikono kakubali kwamba anamkataa Chama basi huyo sio mtu wa mpira. Sasa kama alikaa kakubali, wewe nani ugome?
Watu wanasema mna shida lakini hamna mahali mnakwenda.
Hatuna mali tunakwenda wapi sasa? Hatuna mali tunakwenda kati.
Si game ya alama 5.
Alama 5 zinaondoka hizo, acha wamalize mashamba yao ya ukoo, yatakuja yale mashamba ya kukodi yale. Yakifika mashamba ya kukodi tunapangiwa tu shamba, mavuno yapo ya kutosha, kwamba vuna pale hapa mali yangu.
Wewe Mnandi unaona Young Africans atasimamishwa na nani?
Hiyo siri ya kambi nikianza kuzungumza sasa hivi inawezekana wakajipanga zaidi. Nyuma mwiko kwenye mipango ya nyuma nyuma huko wanaiweza sana. Kwa hatutaki kusema, tuiache kama siri, lakini naamini hizi alama 5 zinaenda kuondoka muda mfupi kutoka sasa. Na wale makocha ambao wameachiwa kijiti, wamepata matokeo jana, wanasema kwamba wao ni makocha bora, wanasherehekea kwa kushinda vigoli 3. Niwaambie tu safari yao imewadia ya kuondoka. Yaani wakae tu stand by na mabegi yao.
Anawaondoa nani?
Nakwambiaje, wajiandae kuondoka. Yule vitanda ajiandae na huyu Molin atarudi kwa Somalia mapema tu, hamna kocha pale.
Hamna?
Pale hamna kocha. Kocha kama mafungu ya nyanya kuna kocha pale?
Hamna ndi.
Kocha alikuwa yule aliondoka.
Hao waliondoka anashinda goli 1, wanashinda goli 3.
Yule alishinda goli 6, alishinda goli 5. Goli 1 wapi? Goli 1 si mechi.
Si hapa na KMC.
Walishachoka, wametumia nguvu kubwa kule Meja Jenerali na ndio maana walishinda goli 1. Umeona bwana, kwani mpira wa kucheza? Sasa wakati wanashinda jana goli 3, walocheza naye nani?
Cheza.
Si familia.
Ile familia yenu bana.
Familia yule washaweka mkono pale, ile familia.
Si ndio familia yenu?
Sio familia yetu.
Inasemekana iliwekwa 100.
Sisi hatuna familia. Sisi hatuna familia. Sisi ni show show tu. Sisi hatuna familia. Ukiingia kwenye 18 zetu sasa hivi umeliwa na mamba. Yaani tukuache salama. Kama serikali imetupa zamana kwamba sisi ndio klabu bora hapa Tanzania. Unajua watu walikuwa na ukakasi sana kubishana bishana nani klabu bora, nani klabu bora. Serikali wametoa tuzo jana. Simba Sports ndio klabu bora kwa hapa Tanzania. Na watu ushajua wazee wa maandamano wangetoa wale Karia, sasa hivi washaenda kumchomea moto kibanda chake. Nendeni sasa kwa Donald Trump mkalalamike. Sababu serikali ndio imetukabidhi zamana. Naenda kulalamika wapi?
Wanasema nyewe mmefarijiwa tu kwa sababu msimu huu hamna, wakiwaangalia kwenye rada ya ubingwa hampo. Wamewafariji tu kwa hapa ile tuzo.
Brother, hakuna tuzo za maneno maneno. Ile tuzo unajua sio ya TFF. Ile tuzo ya BMT. Sawa, BMT ni baraza la michezo ambayo liko chini ya serikali na limeundwa na serikali. Maana serikali ndio imetupa tuzo. Sawa, na waziri mwenye dhamana ya michezo tunajua ni Simba Damu, lakini anafanya kazi yake. Alizungumza Chama kiwezekana apewe uraia, lakini hakuishia hapo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenyewe tunamjua. Sawa? Bwana Mchemba tunamjua. Amesema kwamba Simba ndio status ya mpira Tanzania. Ndio amesababisha mafanikio tunaona hapa. Hata viwanja vinavyojengwa sasa hivi Dodoma, Arusha kwa ajili ya AFCON 2027 mwakani. Kwa sababu ya matunda ya Simba. African Football League, mashindano makubwa ameanzisha kwenye bara la Afrika. Mechi ya ufunguzi imefanyika Benjamin Mkapa. Rais wa dunia alikuwepo. Hauna niamini hilo? Gianni Infantino alikuwepo, alipiga sauti 3 kwa Simba Sports. Lakini sio hiyo tu. Mashindano ya Chani yamefanyika Kenya, Uganda na Tanzania. Mechi ya ufunguzi imefanyika wapi?
Hapa ilifanyika Tanzania.
Haikufanyika Tanzania. Uwanja sio Benjamin Mkapa. Hayo ni matunda ya Simba, amesema Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nimeona kuna kisemaji cha mchongo kimeandika kwenye ukurasa wake. Oh, kwa kitu gani, kwa vigezo gani ili muwape hii tuzo? Nenda kalalamike kwa rais wa dunia Donald Trump. Nchi imetukabidhi zamana kwenye mpira wetu Simba Sports. Kwa sasa hivi sasa mashabiki wote walikuwa wanaangalia nani bora, majibu yameshatoka kwenye nchi.
Mmekabidhiwa.
Wewe kama unalalamika sasa hivi nenda kwenye kitovu cha dunia kwa Donald Trump, nenda kadai yake.
Clatous Chama anataka kupewa uraia bana.
Serikali ishatupa zamana.
Watu wanalalamika.
Ikiwezekana apewe uraia, kashachezea timu yake ya taifa. Ikiwezekana apewe uraia tu au hata Anakaa kwenye benchi pale au anatoa ushauri.
Benchi la ufundi lile.
Akae kwenye benchi la ufundi kwa sababu kashacheza tayari, kashamaliza mwendo kwenye national team ya kwao. Kwa hiyo akae hata kwenye benchi, atoe semina jinsi ya kucheza mpira. Unajua wachezaji wenye kaliba kama Chama duniani ni wachache sana. Unaweza kutembea mabara yote ukakuta wachezaji watatu wenye kaliba kama Chama.
Watatu.
Na ndio maana goli lake mpaka sasa linafananishwa na magoli mengi. Eti mtu anafananisha na goli la Ajibu teka wafunga mbao. Yaani mbao mpaka sasa hivi hatujui wanacheza ligi gani.
Ile acrobatic ile.
Yaani hata hatujui wanacheza ligi gani. Kuna mwingine anasababisha anafananisha goli lile na mchezaji wa Namungo. Kweli? Yaani unasababisha wewe Namungo, watu wamefungwa, watu wakongwe ambao wanatamba sana ndio wamefungwa goli lile. Goli lile linafananishwa na mchezaji mmoja wa Chelsea ambaye alifunga goli, alipewa pasi ya kichwa akaweka gambani akapoza, akageuka akafunga. Chama hajapoza.
Moja kwa moja.
Chama katoka nayo kampa Mpanzu, Mpanzu kachop, kaondoka nayo. Maana lile ndio goli la mwaka duniani.
Na lile la Okello, na lile la Okello la jana.
Sasa lile goli, magoli yao wauza machungwa wanafunga kila siku.
Alikevu hivi.
Wauza machungwa Mbagala wanafunga kila siku magoli yale.
Ile alikevu ile.
Au fuatilia ligi za mchangani Ndondo Cup. Magoli yanafungwa sana kwenye Ndondo Cup yale.
Kama ya Okello yale.
Sana yanafungwa sana. Sasa kama la Okello mbona linadiwi? Na mtandao mkubwa duniani.
Si bado muda, si bado muda.
Mbona linadiwi? Muda wa wapi brother? Watu wanafufua makaburi goli la Ajibu la leo. Mbao wako wapi? Ajibu mwenyewe yuko wapi? Eti watu wanafananisha goli la mchezaji wa Namungo. Hii ni timu kubwa brother. Izungumze kiheshima. Sasa kama waziri mwenye zamana ya nchi kaamua kuzungumza Simba bora, wewe upinge wewe nani? Sasa kama unatafuta vigezo Simba kwa nini wamepewa tuzo? Nenda kaandamane.
Aandamane.
Nenda kaandamane. Nchi ishatukabidhi zamana, ishatupa certificate. Na ndio maana leo timu yao ya magereza tumekanda. Na atakayekuja naye atakandwa. Na yeye ikiwezekana tuliwaindi mkanda arudi hapa.
Arudi.
Alikopigwa mashabiki wao hapa, tumewapiga hapa. Kombe la kwanza tumechukulia hapa. Msimu huu. Sawa, kombe la mashabiki hapa wameandamana hapa. Mara mbili hatuchezi, wamelala mpaka uwanjani. Tuliwaindi mkanda na waomba nyuma mwiko tuleteni timu hata kesho.
Hapa KMC.
Hapa KMC tukaenda sasa, mtaenda kuvalia nguo chooni au kwenye nyumba ya ibada. Maana hapa kuna nyumba za ibada ziko karibu, inawezekana wakavamia nyumba za ibada.
Afisa Mnandi, ulimsikia afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe alisema kuwa Simba Sport Club kuja KMC ni kusogeza ubingwa wao karibu.
Ndio tumesogeza sasa, tumeanza kumkanda mtu saizi. Chuma kama zote. Yaani hata kuzitaja naona nongwa. Chuma mpaka kando leo mjela jela. Nakumbuka Benjamin Asukule mwaka juzi alilia.
Alilia.
Pigwa goli 6 kalia. Sasa leo tumemwambia hapana, tufikishi goli hizo, tumeweka nusu mlingoti ili asilie.
Ila si mmecheza na mgonjwa, si mgonjwa Tanzania Prison.
Mgonjwa huyu. Nyuma mwiko alimfunga ngapi hapa? Kwani kucheza naye hapa alimfunga ngapi?
Alicheza naye.
Ah, alimfunga ngapi? Sikacheza naye hapa. Alimfunga goli kama tulizomfunga sisi.
Ila sasa hivi amezidi kuwa mgonjwa.
Yeye ni familia, nisikilize. Nisikilize kwa makini. Kama umecheza na KMC unamfunga goli moja ambaye ana alama 9. Mwenyeji wa uwanja, baba mwenye nyumba. Sasa baba mwenye nyumba tumemfunga goli moja na akatuambia kabisa sake kodi yenu. Nendeni nikatafuta uwanja sehemu nyingine. Hela tunayo na tunatamba nayo. Tumerudi hapa tumelipa hela.
Nandi?
Hela tunayo na tunatamba nayo. Tumewachia mashamba yao ya mpunga.
Mashamba?
Mashamba ya mpunga tumewashawachia, tumerudi hapa.
Ule uwanja tena, ule uwanja tena ushakuwa mashamba ya mpunga.
Katikati ya mji. Tushawachia mashamba yao ya mpunga, pandeni mpunga. Wewe uwanja rafiki yangu unatitia kila siku, mvua ikinyesha bado unaendelea kutitia.
Mnaungana na maneno yalikuwa nasemwa upande wa pili kuwa ule uwanja ulikuwa una hadhi ya kuchezea mchezo wa dabi.
Hadhi ya kuchezea mchezo wa dabi ilikuwepo. Kusema kwamba shamba la mpunga sio kwamba huna hadhi kuwa uwanja. Sawa, shamba la mpunga unalijua vizuri. Shamba la mpunga maana linakuwa sehemu ya tambalale, karibu na maji.
Nalijua.
Na kule uko karibu ya bahari.
Ila lina tope.
Sawa? Kwa hiyo lile yani halina tofauti na shamba la mpunga. Shamba la mpunga limenyooka liko tambalale, na ndio maana sio kwamba ni mauzi yake. Sijauzi yake, tumecheza mechi nyingi na tumepata matokeo tukiwa pale. Sawa? Ila kwa mvua zinavyoendelea kunyesha, ule uwanja unazidi kutetia. Kwa hiyo tumewaachia wenyewe waendelee nao. Tumerudi katikati ya mji. Sawa? Tumerudi hapa kwa kukusanya mapato. Na sisi tumeanza kukusanya mapato na sisi. Mapema tumeanza kukusanya mapato leo. Wewe mtu kapigwa za kutosha hapo nafikiri ni si mapato hayo?
Mapato mmekusanya.
Simba toka ameanza ligi msimu huu hajawahi kushinda zaidi ya goli 3. Lakini leo mtu kapigwa nusu mlingoti safi.
Katulia.
Yaani tumefuta gundu yani. Kuishia goli 3-3 tumefuta gundu. Kwa hiyo naamini atakaye kaa mbele yetu basi sisi tunamalizana naye.
Shukrani mnandi.
Asante sana.